Ngogolo, maji kulwanda. Kibuyu ngogolo, maji kulwanda. Kibuyu ngogolo, maji kulwanda. Twende, twende, ngogolo, maji kulwanda. Twende, ngogolo, maji kulwanda.
Dashima.
Kibuyu ngogolo, maji kulwanda. Twende, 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 maji kulwanda.
Kadema kulwanda, Kadema kulwanda, Kadema kulwanda, Kadema kulwanda, Kadema kulwanda, Kadema kulwanda.
Kibuyu ngogolo, maji kulwanda. Kibuyu ngogolo, maji kulwanda. Kibuyu ngogolo, maji kulwanda. Twende, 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 da. Kibuyu ngogolo, maji kulwanda.
Mtoto Shima, nanena na wewe mtoto Shima, umenielewa?
Ndio baba, ndio baba, nimekuelewa.
Mambo yote yatakuwa muzeni, umenielewa?
Sawa sawa, nimekuelewa.
Sawa sawa.
Sawa
Haya, naomba mkono wako nikukabidhi mzigo wako. Watiade chilebelebe ngwale sonde sonde na kutagilisa lugano gwangu kuchukula pango nolidambe mwana mpepenyi. Haya, unaweza kuweka kwenye kona ya nyumba yako, sawa?
sawa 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 sawa
Mambo yatakuwa safi kabisa.
sawa sawa.
Shima, nimekuita hapa leo, kuna taarifa nimepata kwa nduguyo. Ndugu yako amekuja kunilalamikia mimi, wewe tabia zako si nzuri, umeleta mganga ukaweka mitakataka, sijui umenielewa? Umeweka mitakataka pale. Hizo tabia za ndugu zako hawana taarifa, haswa huyu. Huyu wewe ni mkubwa wako, inabidi ya taarifa azipate. Sasa basi, kama umefanya hivyo, naomba yale matakataka yatoe, lakini inapaswa apate taarifa huyu. Je, umefanya hivyo kweli?
Maege, unanitafuta, unanitafuta Maege.
Mimi nimewaita hapa sio kuwakosanisha, kuwapatanisha. Mimi mwenyekiti, kazi yangu kupatanisha, sio kugombanisha. Sasa anachokutafuta huyu nini? Amekosea kukueleza? Inapaswa wewe apate yeye taarifa. Sasa basi, kama umefanya hivyo kweli, naomba kavitoe ili mapatano ndani ya nyumba yawepo, na ndugu zako wote napaswa taarifa wawe nazo, usifanye wewe peke yako. Kwani mila haipo duniani, waganga wapo, lakini kosa lako wewe hujawapa taarifa.
Naona kuna kitu nakitafuta Maege. Unalolitafuta sasa utakuja kulipata. Kama kuna kitu nakitafuta Maege, subiri kitakutaka.
Sio hivyo mama. Mama, hebu kaa chini hapa tuyajenge vizuri. Inapaswa tupatanishwe hapa. Sasa hivi ndio mnavyoishi huko?
Mwenyekiti yani ndo alivyo.
Analeta dharau mbele ya mwenyekiti. Hii ni serikali ujue.
Anadharau, kejeli, beza, chuki, hasira ndo maisha yake.
Ndio hivyo hivyo.
Ndio.
Mjomba, nimekufuata mjomba wangu. Pale nyumbani kuna vitu vinaendelea mimi sivielewi. Dada Shima ananikodi na kunipeleka sehemu mbalimbali, hela yangu anilipi. Mpaka ninavyoongea sasa hivi hapa namdai shilingi 35,000. Na ukiangalia mimi napeleka hesabu mjomba, service na hesabu pia. Mimi naipataje?
Sawa, mimi nimekuelewa, ila sasa cha kufanya ni hivi, uende kule kwa kina Maige ukaongee naye, jibu atakalokupa yeye utarudi hapa kwangu tena kunirudishia majibu, alafu tutajua tunafanyaje.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa. Sabrina. Vipi?
Sawa.
Sabrina.
Abe.
Da, nakumbuka kipindi kile ulikuwa unatukatia kachumbari. Mjomba bado hajarudi.
Hajarudi.
Ah, bwana shika hela hii hapa.
Kwani wewe kijumbe ni nani?
Mama.
Mama yako wewe?
Eh.
Ah. Hela hiyo jamani. Maana mama yako mimi namjua ni mtu wa hapa. Sije kaleta shida baadaye.
Hamna, mimi ndo nashika hela, yeye kijumbe tu.
Haya, tunashukuru kwa hilo.
Sawa.
Mimi blaza nimekufuata.
Sawa.
Kuna kitu kinaniumiza kichwani mwangu.
Kitu gani hicho?
Nahisi kukaa nyumbani kwenu hapo, nahisi kama nimekuwa fimbo ya kunichapia mimi. Unajua pikipiki yangu ni chombo cha biashara. Natakiwa service na hesabu kadhalika, yani huko kuendelea sio namna gani, vipi utanunua kitu fulani. Lakini sasa dada yako mara zote anaponichukuaga nilipage. Namdai kama 35,000 hivi.
Unajua hiyo ni biashara, si ndio? Na mimi ndo kaka yako mkubwa ambaye nilikubali uje pale na mimi ndo nikakuleta kuhifadhi. Sasa wewe kama kuna tatizo linatokea kwenye familia na wewe ni mtoto wa kiume, yule ni mwanamke, kwa nini usinishirikishe ukaniambia mimi nikajua nini namna gani natatua tatizo lako? Eh?
Nilikuwa natamani nikwambie, lakini sasa nilikuwa nahofia si nikawagombanisha wewe na dada Heshima, kwa sababu nyewe ni ndugu.
Hebu nisikilize. Ugomvi katika dunia hii upo milele na milele. Kama mimi kuna tatizo aliko sawa kwenye familia, lazima nitazungumza. Kama ni ugomvi nitakubaliana nao. Eh? Kwa hiyo unataka unakubali kunyanyasika kisa unaogopa kuniambia mimi kwamba utanigombanisha na dadangu? Eh? Hebu funguka. Kama kuna mengine tofauti na hili, naomba yazungumze yote hapa. Alafu mimi nitakwenda kupata wasaa mzuri wa kukaa na familia yangu ama dada yangu yule nizungumze naye, nijue nini ambacho tunaweza kukifanya.
Sasa.
Wow.
Mambo.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Za hapa.
Salama.
Uko poa kabisa.
Poa.
Nikumisi.
Mimi pia.
Twende kwanza mwanangu.
Nikumisi.
Ah,
Ile pikipiki ndio inamuingizia kipato. Hana kazi yoyote tofauti na pikipiki, na bado anahitaji apeleke mahesabu kwa bosi wake. Pikipiki inahitaji service ile. Lakini wewe umekuwa ni mtu wa kwanza kumfanyia unyama katika kazi yake. Shima, tafadhali dadangu, nakuomba ubadilike. Tafadhali. Kama utaendelea kuwa mbabe kiasi hiki, na kuapia mimi na wewe tutashindana.
Wewe Nyasi anakuhusu nini? Nyasi anakuhusu nini? Anakula bure, analala bure, huduma zote anazipata hapa nyumbani kama mtoto kwenye familia. Wewe anakuhusu nini? Hebu usinipigishe makelele bwana hapa, usiniharibie siku mimi, niache.
Anakula bure, analala bure. Shetani, nyoka. Wewe humu ndani unachangia nini? Kama unahisi Nyasi kwamba humu anachokifanya ni bure, hata wewe pia ni bure vile vile. Wewe hata maandiko ya Biblia yanasema mwanamke ataiacha familia yake na ataambatana na mume wake ambaye ni ubavu wake. Wewe hapo unasubiri nini? Nimeamini kweli mwanamke ni mwanamke tu. Nyinyi kiumbe, nyinyi viumbe nyinyi.
Usinipigie makelele bwana. Wewe ondoka.
Ondoka, usinipigie makelele bwana.
Tutaona. Wewe si upo na mimi nipo, tutaona.
Nenda bwana.
Si unajifanya unaelewa eh? Tutaona sasa siku za usoni.
Walisema nimedata, nimeishiwa. Sitomaliza mwaka kama nimeshakata ukata. Walisema nimedata, nimeishiwa. Sitomaliza mwaka kama nimeshakata ukata. Bado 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 sisi tunapeta. Bado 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 wape taarifa. Bado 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 sisi tunapeta. Bado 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 wape taarifa. Wape taarifa.
Shebi, mbona una mawazo babu?
Wa. Ah, fresh tu mbona kawaida mwanangu.
Shwari.
Ah, fresh.
Jamaa kuna kitu kinaniumiza kichwa sana mwanangu.
Ndio.
Pale nyumbani pale Heshima sikaleta mganga pale. Kaja katambika kote pale rafiki yangu. Akija ndugu yake yoyote anakufa. Atakitia mguu tu pale nafunga turubai. Alafu sasa 9-10 ile mdogo wake sana bwana wake yule Bisho Heshima anatembea naye. Kwa hiyo mimi kitu hapo kinaniumiza kichwa. Nataka je nimwambie nani? Diana.
Sikiza nikwambie mwanangu. Unajua ni mtoto wa kiume. Hebu jaribu kuwa na siri. Usiyafuatilie yale mambo ya pale kwenye ule mji. Na isitoshe wale wenyewe wamekuhifadhi pale kwenye ule mji. Naona. Sasa kama kimfano huyo sister yako akija kusikia hayo maneno naye aongelea hapa kijiweni, yeye atakuchukuliaje? Au labda wewe utajiweka kwenye matatizo gani hapa? Hebu jaribu kufikiria hili jambo alafu ukae kimya.
Lakini mwanangu sio kufanya hivyo bana. Mimi siwezi kuvumilia babu. Kabisa yani. Yaani mtu aje pale afu kizembezembe tu, afu nisimwambie. Sio kweli babu.
Ah, kama unataka kunisikiliza sawa.
Sema nini sasa mwanangu, mimi nimechoka sana. Subiri nilale mwanangu. Akija abiria tu ni cheki. Au sio?
Basi fresh mwanangu, mimi nacheki swali.
Rafiki yangu Diana mimi amenifika hapa. Dada yako kazindika pale nyumbani ili ukifika wewe ufe. Kuhusu masuala ambayo uliongea kuhusu frame 9-10 sasa. Mume wako ana mahusiano na dada yako.
Kwa vipi babu, mbona mchana huu?
Wangu ndo zingine za mchana za kijinga kweli mwanangu.
Ah, acha mambo yako ya kiwaki bwana. Mavipolo mnayokula asubuhi asubuhi ndio mnakuja kazini, mambo gani sasa haya?
Ndoge dada. Ajua lenyewe kali hili. Ndoge anje.
Boda eh?
Ndoge anje.
Hapana, mambo zenu.
Poa.
Poa za kwako.
Sawa. Niambie.
Poa.
Haya bwana, naomba nipeleke nyumbani.
Nyumbani.
Ndio, nipeleke nyumbani. Kwani nimeongea kitu gani cha ajabu hapo? Kwa hiyo unanipeleka?
Peleke bwana.
Sikukopi na kulipa, nipeleke bana, acha mambo yako. Chanza.
Haya sawa.
Au nimchukue mwingine?
Twende.
Vipi? Mbona umesimama tena hapa?
Mwambie dada yako alienda kwa mganga hapo. Kaja kuzindika pale nyumbani. Kuja kuzindika. Ukienda wewe ufe. Wewe si uliongea kuhusu frame wewe?
Unajua unanichanganya. Hebu Kinyasi usiwe na masiara na mimi. Hebu tuongee kitu kinachoelewa. Yaani sijakuelewa. Kwa maana gani yani?
Maana gani? Nimekwambia hivi, ukifika pale nyumbani unakufa. Dada yako alienda kwa mganga, kaja kazindika pale nyumbani, ukifika wewe ufe. Ila mimi nakuonea huruma sana Diana kama dada yangu. Naomba upande kwenye pikipiki tuondoke. Nikurudishe. Kwa ukienda utakufa na kuhurumia dada yangu.
Naomba uende.
Nakuomba basi ukae kwenye pikipiki nikurudishe. Nakuonea huruma dada yangu.
Naomba uende. Naomba uende. Niache tu shavu. Naomba uende.
Ah, utai kabisa.
Nenda bana basi.
Sawa? Sisi tunafunga maturubai pale ukifika pale. Ukifika tunafunga maturubai. Nakula mpunga sisi. Oh. Haya bye. Ah, doa.
Pole.
Asante. Ah, ndio ukubwa huo.
Niambie.
Na ubao.
Ubao?
Yaani maanisha na njaa.
Pole, mpaka sasa hivi hujala.
Hamna chochote humo ndani kweli?
Huko ndani chakula kipo. Isipokuwa tu chakula Dashima hataki, yani hataki kusikia chochote kuhusu kwamba sijui umekula hapa bure. Sijui kuhusiana na kitu chochote cha humu ndani hataki. Kwa hiyo naweza nikakupa, lakini sasa ikitokea mbona ni msala, sijui hata utaenda kula wapi kwa chakula.
Pia kuna minong'ono ya chakula.
Ni kweli ni Dashima hataki kusikia chochote kuhusu Nyasi. Yaani hataki ajihusishe sijui na kula, sijui na kitu gani na chochote, hata kuhusiana na swala la kulala hapa pia nahisi tu atataka alipie. Na hiyo yote ni kwa sababu ya kutokana na wewe kumsema Dashima kuhusiana na deni la Nyashi. Ndio sababu ya hayo yote.
Sawa. Nasikia geti inafungwa, inagongwa huko. Ukaangalia. Nyasi. Unajua Kidoa, sasa hivi kuna changamoto kubwa sana kwenye familia yetu. Lakini na hayo yote mimi sidhani kama shilingi 35,000 ya kuja kumwambia ukweli inaweza kuwa ni moja ya changamoto ya kufanya mchukie na nilii Inyasi. Zile ni chuki binafsi. Dada Shima ana roho mbaya sana. Lakini sio kesi. Mimi nitajua ni namna gani nitafanya. Na yote yatakaa sawa.
Vipi tena? Wewe nilikwambiaje pale?
Unajua unanifurahisha. Kwa hiyo mimi nisije kwetu.
Nikwambia ukifika hapo utakufa jamani, hapo kwenye geti ile dada jamani. Da. Da.
Hivi uko serious kweli na hilo ambalo unaliongea?
Maige. Naam. Njoo na mgeni wako hapa nje.
Vipi bro?
Salama.
Mbona zuiliwa kuingia ndani, kuna shida gani?
Ni kweli kuna matatizo kidogo. Tunaweza kuzungumza pembeni?
Na wewe tena?